Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ashraf Hussein.
Ashraf Hussein. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi nashabikia Yanga.
Dar es Salaam Young Africans.
Ya.
Ni kipi ambacho kimefanya uipende Yanga na si timu nyingine?
Ni kwa sababu kipindi nakuwa Yanga ndio ilikuwa ni timu ambayo inasumbua zaidi katika soka la Tanzania. Maana walikuwa wanachukua ubingwa mara kwa mara, ndio nikabidi nikaipenda timu ya Yanga.
Sawa, kutokana na mafanikio yake mazuri ukaipenda Yanga.
Ya, nikaipenda.
Sasa hivi Yanga inafanya vizuri kimataifa na inaelekea iko nusu fainali raundi ya pili wanacheza na Marumo. Ni kitu gani ambacho kinakupa matumaini uenda ukafanya vizuri kwenye mchezo?
Ni kocha Nabi ni kocha ambaye ni mzuri.
Profesa.
Ya Profesa Nabi. Tangia alivyokuja Yanga amebadilisha kwa asilimia kubwa zaidi. Yanga maana ni kocha mzuri ambaye anacheza kimbinu zaidi, maana ana uwezo wa kumsoma mpinzani vizuri na kufanya vizuri zaidi katika mbinu zake.
Kwa hiyo Marumo atarajie msiba.
Marumo, naamini Marumo anaenda kufa pale pale kwake, maana Marumo atafunguka, atakuwa na cha kupoteza, na hiyo hiyo nafasi ambayo Yanga pia wataitumia kumfunga kwa counter attack.
Ni nani ambaye unadhani anaweza akawa ni mwiba kwa kikosi cha Marumo kutoka Young Africa?
Mchezaji wa Yanga au wa Marumo?
Mchezaji wa Yanga ambaye ni mwiba wa leo wa kuamua matokeo.
Nafikiri kiungo pale, kiungo wa Yanga ndo itakuwa ni muhimili zaidi katika hii mechi ya leo. Bi maana kiungo wa Yanga ikitulia, basi ushindi kwa Yanga unapatikana zaidi.
Sawa, kuna kiongozi mmoja wa Marumo alinukuliwa akisema kwamba zile goli mbili ambazo nyinyi mlishinda pale kwa Mkapa ilikuwa ni zawadi kwa Nyerere, lakini wao pia watampa zawadi ya goli tatu Mandela kwao kule. Hii kauli wewe uliipokea vipi? Na ulisikia labda pengine?
Hapana, nimeisikia lakini naona si rahisi, sababu hata ukiangalia Yanga namna inavyocheza, imecheza zaidi ugenini pia na imeweza kupata matokeo. Maana tangia katika raundi ya awali Yanga imeweza kupoteza kwa timu ile ya Tunisia, kwa ile timu moja tu ya Al Monastir, ila baada hapo wamemfunga kule TP Mazembe, akatoka sare na Bamako. Maana ni timu ambayo ina uwezo wa kucheza ugenini na ina uwezo wa kuenda zile pressure za ugenini.
Sawa. Neno lako ni lipi sasa kwa mtani kwa kumaliza?
Kwa mtani wa Simba watulie waone Yanga kimataifa anafanya nini, waone Yanga anafika fainali, na pia Mungu akisaidia na uwezo wa kuchukua pia na ubingwa. Maana italeta kabisa, italeta heshima katika taifa letu, na pia taifa letu litakuwa limekuwa kimpira. Maana mpaka sasa hivi hamna alileta ubingwa yote katika masuala ya kimataifa, si Yanga si Simba ambaye ameweza kuleta medani ya kimataifa hapa, bi maana kombe la CAF au Champions League au CAF Confederation.
Kwa majina naitwa Paulo Kizungu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwananchi.
Da Young Africans. Baadaye mna mechi nyinyi pamoja na Marumo Gallants ya pale Afrika ya Kusini, na mmoja ya kiongozi wa timu ya Marumo yeye alisema kwamba zile goli mbili ambazo mliwafunga uwanja wa Taifa ilikuwa ni zawadi kwa Nyerere, lakini na wao kule watawafunga goli tatu zawadi kwa Mandela. Hii neno wewe umelipokea vipi?
Ili neno wanajaribu wao kuzungumza kama kujipa matumaini tu, lakini ni jambo ambalo haliwezi kutokea na linategemea dakika 90 labda. Lakini jambo hawezi kukosa kujipa matumaini kwa sababu wako kwao.
Sawa. Pengine ni kitu gani ambacho kinakupa kiburi kuamini kwamba mtakwenda kumkanda Marumo Gallants?
Yaani kisichonipa wasiwasi zaidi kwenye hii mechi ni zile goli mbili ambazo tayari sisi tunazo tayari. Kwa hiyo tuna uhakika wa kudefense itasaidia zaidi. Tunaweza kuwa na probability ya kuwazuia mpaka dakika 90 zikaisha, hata kama akitufunga goli moja tutakuwa bado tuko vizuri zaidi.
Kuna nyota kama wawili ndio.
Na kingine, haya magoli mawili yanaweza akawafanya wao wafunguke kwenda kufanyaje? Kushambulia. Tayari sisi tunakuwa na nafasi ya kufanyaje? Kufanya jambo jingine, tunaweza tukawafanyia hata counter attack tena pasipo kutegemea, kwa sababu wao leo wamejipanga kushambulia zaidi. Sisi tuko pale kwa ajili ya kudefense, na kujisahau wanalia tena. Kwa ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo wewe umeenda na mentality ya kuamini kwamba Marumo wataingia kushambulia ili wapate magoli, na wakijichanganya washambulie, nyinyi ndio mtapata nafasi ya kupiga counter attack mwakande tena.
Uhakika.
Sawa, na watu wanasema kwamba labda pengine hii ndio safari ya mwisho kwa Yanga. Unamwaminisha vipi yule ambaye hana imani tena na kikosi cha Yanga kwenye michuano hii?
Yaani kwa kifupi, ambaye anakuwa na dhamira kama hizo hajui tu bora ulivyo wa kikosi cha Yanga kwa sasa. Kikosi kiko vizuri na ina imani watafanikiwa tu. Na hawataamini. Kwa kikosi chenyewe ndio kitawaaminisha, dakika 90 za leo zitawafanya waamini zaidi kwamba sisi tulistahili kucheza fainali au la.
Mpaka sasa kwa hesabu za haraka haraka mna shilingi ngapi ya mama kwenye hatua hii?
Kwa mechi ya leo unazungumzia?
Kwa hatua hii zile goli mbili na mpaka sasa, kwa hiyo na matarajio mtapata kiasi gani kwa mama?
Zilizopita ni nyingi, sizikumbuki vizuri japo ni milioni kadhaa. Ila na leo pia tutapata chochote tunajua. Lazima watafunga tu goli au magoli.
Kwa kumaliza sasa, utabiri wako kikosi ataanza nani, atamaliza nani ili kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi?
Kwa kikosi cha leo mimi naamini tu kama kawaida yetu Fiston ataanza, lakini pia watamalizia kina Mzize na Msonda pale kwa mbele kwenye ile sabu ya pili kama atakuwa amepangwa vile. Sana sana tutabase zaidi kwenye defense kwa siku ya leo na pale ulinzi wa kati pale.
Kwa majina naitwa Paterini Sule, natokea mtaa wa Mnangani. Kwa leo, kwa mechi ya leo ya Yanga, namwamini kocha Nabi ana kikosi kizuri na ni kocha ambaye huwezi kutabiri kikosi chake. Mimi mwenyewe naweza nikakizungumzia kikosi cha Nabi ila siwezi kujua ana kikosi gani leo, maana ni kocha ambaye anajua kusoma michezo ya wapinzani. Ila naamini tunaenda kupata ushindi kwa sababu tunaenda kucheza tukiwa hatuna pressure yoyote, tukiwa tayari tuna asilimia kadhaa za ushindi. Kwa hiyo mimi naamini tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa na kufika hatua ambazo ni rekodi moja kubwa sana kwa Tanzania.
Labda pengine kitendo cha Yanga kufika hatua nusu fainali imeleta taswira gani kwa nyinyi kama watani?
Bro, tuna furaha. Yani kiuhalisia tuna furaha, yani tuna furaha zaidi ya furaha kwa sababu kwanza kwa sasa hivi Afrika Mashariki yote inatutazama sisi. Sisi ndo tumebaki, yani tunaitetea. Ukiachana na taifa kama taifa la Tanzania, sasa hivi Afrika Mashariki inaitazama Yanga kama timu kubwa ambayo imefikia hatua ambayo walifikiaga wapinzani wetu miaka ya nyuma sana sana. Ila leo tunaamua sisi vijana tunafurahia sana, yani hiyo hatua tayari ni yetu.
Sawa, kuna mwenyekiti mmoja wa viongozi wa Marumo alinukuliwa akisema kwamba zile goli mbili ambazo Yanga alishinda pale uwanja wa Taifa ilikuwa ni zawadi kwa Nyerere, lakini wao pia watawafunga Yanga goli tatu kama zawadi kwa Mandela.
Bro, hawana mchezo.
Kivipi?
Hawana mchezo wale. Wale hawana mpira wowote wa kututishia. Sisi tulicheza nyumbani, alafu ukifuatilia vizuri Yanga sisi hatuna mpira mzuri sana tukiwa hapa nyumbani kwa Mkapa. Ila tukiwa away tunacheza mpira mzuri sana, ndio maana sina wasiwasi. Kwa hilo sina wasiwasi kabisa.
Sawa, pengine neno lako ni lipi sasa kwa mtani?
Kwa mtani apumzike sasa hivi, ila kule Geita walikuwa wanasema wana kombe lao la mbuzi, labda akashiriki kule, maana kwa sasa hivi hata shirikisho hapa la ndani tu amelishindwa. Alikuwa anatucheka tupo kombe la shirikisho, ila yeye hata shirikisho la humu ndani tu la Azam amelishindwa. Yani kwa kweli ajipange kwa mwakani.
Utabiri wako ni goli ngapi baadaye?
Siwezi kuweka utabiri mkubwa sana kwa sababu Yanga hatuna sifa ya kufunga magoli mengi. Kwa hiyo naweza nikasema labda tunaweza tukatoka kwa goli moja tu. Kwa sababu hilo moja na lenyewe pia ni matokeo kwetu. Hata tukitoka suluhu pia ni matokeo kwetu. Kwa hiyo na uhakika tunaweza tukapata goli moja mpaka mbili. Sina wasiwasi na kocha wetu.
Kwa majina naitwa Evariste Joseph, natokea maeneo ya Marimbe Mnangani. Ndio.
Mtani, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama mmoja kabisa, mnyama mwenyewe.
Sawa, una ujumbe gani kwa Yanga kuelekea mchezo wa baadaye dhidi ya Marumo?
Kwanza nipende kuwapongeza walipofika, ila kwa leo sina uzalendo kidogo, watanisamehe. Leo wanakufa sio chini ya goli 4. Wale jamaa wanapiga mpira ni hatari, pasi mbili golini. Kwa ule mchezo waliocheza Dar es Salaam ilikuwa ni cha mtoto. Kwa hiyo nawapa onyo, yani waingie kwa tahadhari na kuwaheshimu.
Kwa hiyo unaungana na kiongozi wa Marumo kwamba kule Yanga atakufa goli 3-0 kama zawadi kwa Nelson Mandela.
Sio tatu tu. Babu, kuna zama leo nchi inadhalilika. Kuna watu wanaenda kudhalilisha taifa kabisa. Yaani kiukweli leo taifa inadhalilika kabisa, kiroho safi kabisa. Uzalendo pembeni babu. Wale wanacheka sana, yani sasa hivi wanatamba lakini hamna kitu wanachoenda kufanya leo. Leo ni mwendo wa kuzalisha taifa.
Wao wanadai kwamba wao ndio wanatengenezea heshima taifa kwa sasa hivi.
Hapana, timu inayotengenezea heshima taifa ni moja tu, ni Simba Sport Club. Hiyo ndo timu inayotengenezea heshima taifa. Wajaribu kuangalia.
Rekodi za sasa hivi.
Wao ndo msimu wa kwanza huu babu. Ndo msimu wao wa kwanza huu, yani ndio maana wanajisifia. Sisi tuna misimu zaidi ya 4.
Na ikitokea pengine Yanga amechukua ubingwa wa Afrika wa shirikisho itakuwaje?
Ubingwa labda wapewe na panya. Haiwezekani. Yani hawawezi chukua ubingwa. Na haitatokea. Yani labda wachukue kikombe kabatini wakitengeneze.
Ndio utakuwa ubingwa wao wa Afrika.
Wewe uamini kabisa kwamba Yanga anaweza kufanya maajabu?
Bado hajafikia hizo level. Aliyebaki ni moja tu, Simba. Kwanza, yani hata ukiangalia, jaribu kufuatilia timu alizokutana nazo. Timu ambayo amecheza nayo ina ushindani mkubwa ni hii Marumo, ambayo ndio imepiga mpira. Wale wengine walikuwa wanapewa viraza tu huku, sio ameokota huko njiani. Angalia Simba toka mwanzo timu anazokutana nazo mpaka anafika robo finali anatolewa na bingwa mtetezi. Yanga waseme kama kwenye hizi hatua zote walizopita wamekutana na bingwa au makamu bingwa.
Kwa majina kwanza naitwa Jeremia Eliki AK Mchoma Chips. Mi mshabiki wa Yanga damu damu.
Yanga lialia kabisa.
Yani lialia zaidi ya lialia kwanza. Yani cha kwanza Yanga yani ni timu ambayo iko imara sana yani. Kwanza ukiangalia kikosi chake yani timu ya kuitisha hapa Tanzania si timu gani, ila yani kwa kuangalia tu hivi baadaye kazi ipo. Kazi wanayo yani kiufupi. Mpira unachezwa ndugu yangu.
Sawa, kwa mfano ni kocha, yani ni matumaini gani ambayo anakupa kiburi kuamini kwamba mtaibuka na ushindi?
Kwa matumaini yanayonipa kiburi. Cha kwanza nikiangalia kikosi changu kile najiridhisha kama uhakika kabisa upo. Ndio kinachonipa matumaini.
Sawa. Ujumbe wako ni upi kwa mpinzani ambaye anaonekana bado haamini katika mafanikio ambayo unayo?
Ambaye amini kabisa Simba. Ambao Simba hao ndo aamini, na ambacho hakiamini mimi nakiamini sasa.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje. Lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge afu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.